Tumtazame Gladness Lyamuya. Ni mama mwanamke mwanzilishi wa taasisi inayosaidia watoto walio katika mazingira magumu na wagonjwa wasiojiweza, akijitolea kwa alichonacho na kuungwa mkono na watu wenye mapenzi mema.
Kazi yetu kubwa kwenye jamii ni kusaidia watoto ambao kwenye mazingira magumu, lakini sio watoto tu. Muda mwingine tunaingia mpaka kwa watu wazima, japokuwa lengo letu kubwa lilikuwa ni kugusa watoto. Yeah.
Ulianzaje dada Glad?
Nilianza kwa kwenda kwenye vituo vya watoto yatima, kufanya nao usafi, kuwapikia, saa nyingine kuwafulia nguo, na baada ya kuwa na posti zile klipu zangu kwenye mitandao, watu wengi wakawa wanaguswa, wengi wakatamani kushare na mimi, wakatamani kuongozana na mimi kwenda kufanya kazi kama nilikuwa naifanya, na baadaye wakaanza kutumia wagonjwa. Tulianza na mgonjwa mmoja, baadaye tukaona watu wana mwitiko wa kusaidia wahitaji ambao tunawaposti, hivyo tukaamua kuendelea mpaka kufungua taasisi.
Sisi tuna hulka ya kuchoka wakati mwingine, watu wanazimia moyo katika contribute, lakini wewe tunaona wapo waliojengewa nyumba, wapo waliochangiwa mahitaji, wapo waliotolewa matibabu, wapo waliowezeshwa watoto kwenda shule. Hii haikukuti wewe au labda mna msaada tunasema, au sponsors au watu ambao wanachangia katika kuendesha taasisi hii?
Hapana, tangu nimeanza sijawahi kuvunjika moyo. Na sivunjiki moyo kwa sababu naujua ugumu wa maisha. Na mimi nimempoteza mamangu miaka mingi, aliniacha nikiwa mdogo. Kuna aina ya maisha nilipitia ambayo sitamani kuona mtoto au mtu yeyote anayapitia. Ndio maana huwa sivunjiki moyo. Kuhusiana na misaada kutoka nje, hatuna misaada. Mara nyingi huwa nafanya mwenyewe. Na ninapokutana na mtu ambaye najua siwezi kumsaidia, nampeleka kwenye mitandao ya kijamii. Japokuwa watu wengi huwa hawajui nyuma huwa nafanya. Mpaka pale nilipoamua kuposti mimi mwenyewe na kuambia kwamba kuna ambao huwa nawasaidia nyuma ni wengi kuliko ni ambao nawapeleka kwenye mitandao.
Nyakati ngumu alizopitia akiwa mtoto, hasa baada ya kumpoteza mama, alilelewa na bibi. Alilazimika apitie maisha yenye msoto mkali, akikosa mahitaji muhimu na kusababisha aishie kidato cha pili.
Nimefanya kazi mbaya sana. Nilikuwa nauza hizo bangi, gongo nini ili kupata daftari ya shule. Kwanza mimi nimelelewa na bibi yangu tangu nikiwa na miezi 3 baada ya kuzaliwa. Baada ya kulelewa na bibi, mama alikuwa akileta mahitaji. Lakini baada ya mama kufariki, maisha yalibadilika. Maisha yakawa magumu sana. Na mtu pekee ambaye alibakiwa kunilea baada ya mama alikuwa biashara zake ni biashara hizi haramu za kuuza pombe hizi, gongo, bangi, kulima. So ilikuwa inanibidi nikalime bangi, niuze gongo, niuze bangi ndo niweze kupata daftari ya shule au nipate uniform niweze kwenda shule. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 2003, 2004. Kwa hiyo yale maisha mimi najua ugumu wake. The way maaskari walikuwa wanakuja pale nyumbani, wanatukimbiza au wanamkimbiza mama pale. Mama mkubwa ananiambia kaze, wakiniulizia sema sipo au fanya hivi. Yale mazingira kwangu mimi yalikuja kuniaffect sana mpaka baadaye sana. Baada ya kuanza kujitafuta kwenye maisha, ndio ile hali ilikuja kunitoka kwenye moyo wangu. Kwa sababu kwa umri huo kuona umeshikiwa bunduki hivi imeshikwa, unaulizwa yuko wapi mhusika, yuko wapi nani? Unajua kama ni mtoto vitu hujavizoea lazima vikuumize. Kwa hiyo ni mambo ambayo sipendi kuyaongelea.
Hadi sasa taasisi yako imesaidia watu wangapi?
Ya wengi sana, zaidi ya watu 2000, kwa sababu tuna watoto ambao tunawasomesha, tuna ambao tumewajengea nyumba. Mpaka sasa hivi tumeshajenga nyumba 10 na tunao wagonjwa ambao wapo hospitalini. Yeah. Tuna kituo pia tunachokilea kipo Dumila. Yeah.
Haya yote ni Watanzania tu wenye mapenzi mema tunasema, au kuna njia nyingine labda ni miradi inayoendesha? Mnafanya nini dada Glad na taasisi yako?
Ni wapenzi Watanzania wenye mapenzi mema ndo wanaotuwezesha kusema ule ukweli. Unaposti kitu unaomba 1000, 2000, unaikusanya mpaka inaweza ikafikia lengo. Sometimes inaweza isifikie lengo, lakini tunarudi kwenye biashara, unajazia hivyo jambo linaenda.
Hadi sasa una miaka mingapi katika kusaidia watu?
Huu ni mwaka wa 5. Yes. Tulianza 2009 lakini haikuwa rasmi mpaka tulipokuja kuisajili 2020.
Dada Glad, katika kutembea kwako unafikiri sababu gani hasa ambazo unazokutana nazo ni mara kwa mara au ni visa vya mara kwa mara vinavyopelekea msaada kwa watu wengi au waombe msaada?
Kusema kweli, nyingi ni mazingira magumu tu na umaskini wa maisha. Watu wengi sana wanaishi maisha ya shida sana, ambayo kuna maisha ukifika wewe mwenyewe uliyefika kwenye ile eneo unajiuliza, je, hapa kuna mtu anaishi? Kwa mfano, tulikuwa Mbeya juzi kati hapa, tulikutana na watoto wanalala kwenye vumbi. Yaani iko kipande cha godoro kimewekwa kina ukubwa wa hivi. Mtoto analala hapa juu hivi, huku chini kote kupo kwenye vumbi. Akiamka asubuhi akaokote makopo aje amlishe mama yao. Mama amepata depression kulingana na yale mazingira, anaona watoto wanalia njaa, wanataka kwenda shule, wanataka hiki, hawezi kufanya. Mama akapata msongo wa mawazo mpaka amekuwa kama ana tatizo la ukichaa tayari. Kwa hiyo maisha magumu ndio yanafanya watu wengi sana sana wanahitaji misaada. Yeah.
Ukiwa balozi katika kusaidia wengine katika kesi au visa hivyo, unafikiri nini kifanyike au mifumo gani iboreshwe kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa kupunguza hii adha?
Mimi kikubwa ambacho ningetamani kifanyike kwa sasa ni kwenye sekta ya afya tu basi. Watu tuna maafisa ustawi kwenye baadhi ya maeneo, lakini na imani wale maafisa ustawi wengi huwa hawapati taarifa ya wale watu wenye changamoto huku mtaani. Yaani unaweza ukaenda eneo ukaikuta kesi, ukimpelekea afisa ustawi anashangaa, hii kesi iko nyumba hii? Mbona mimi niko hapa sijawahi kuiona? Jamii kwanza iamke kutoa taarifa, iache kuficha wagonjwa na wahitaji. Iamke kutoa taarifa kwenye ngazi za kijiji, wajumbe, ili zile taarifa ziweze kufika kwa maafisa ustawi au kwa walengwa au ma NGO kama sisi tuweze kuwasaidia. Unaelewa? Watu wengi wanadhana ya kuficha mgonjwa wakizani kwamba nimezaa mtoto mwenye ulemavu labda ni laana. Ndo dhana ambazo zinatembea huko kwenye vijiji vingi. Kwamba mtu akiona ana mtoto mgonjwa anamficha ndani, anaona ni laana. Mlemavu anaona ni laana, kumbe sio, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Jamii iamke, lakini pia vitengo vya ustawi wa jamii na vyenyewe vijifunze kutembea katika kaya, kuangalia changamoto za watu badala ya kukaa maofisini.
Tunasema kutoa ni moyo, si utajiri, kwa sababu tunaamini hata katika jamii yetu unaona kuna wakati jirani yako yeye ana madirisha ya vioo, lakini jirani yake au neighborhood wanaishi katika hali ya chini sana, kwa sababu tunafahamu swala la kutoa si jambo dogo.
Yeah. Ni kweli.
Ni yapi pengine ambayo unakutana nayo wakati mwingine anakuwa anakuumiza au ni vigingi?
Yeah, ni kweli. Hii changamoto ipo, tena ipo kwa ukubwa sana. Sio kwangu mimi tu Glad, hata kwa baadhi ya watu niloenda. Nakupa tena mfano mwingine. Kuna mtoto mmoja tulimjengea pale Rombo. Yeye alikuwa anatoka shule anaenda kuomba kwa majirani ili aweze kumlisha mama yake na wadogo zake watano. Akiwa yeye ni mtoto wa darasa la 6 tu. Yule mtoto alienda kuomba kwa jirani siku moja akaambiwa, umezidi kuombaomba, kuna siku tutakupa sumu ukafe wewe na familia yako. Hiyo ndo aina ya jamii ambayo, yani baadhi ya jamii ambayo tunaishi nayo. Lakini kwa upande wangu mimi hiyo changamoto nakutana nayo sana sana, na ni kwa sababu nilijaribu kutenganisha maisha yangu binafsi na maisha ya kazi ya jamii. Kwa hiyo ukijikuta unaenda unamwambia mtu naomba tumchangie fulani, amna, wewe unataka ukajitajirisha, unajinufaisha, tafuta kazi ya kufanya. Mind you, mimi na kazi yangu na biashara yangu nje ya kile, na kuna ambao nawasaidia, ila ninaposhindwa lazima nitafute backup. Umenielewa? Pale unapoenda kutafuta backup kwamba tumsaidie huyu, unakutana na kashfa. Moyo wa imani unakuingia kwamba acha tu hii kashfa moja isinivunje moyo nikashindwa kuokoa maisha ya mtu. Na acha naendelea.
Hongera sana Glad.
Asante.
Tukimtenganisha Glad na taasisi, Glad ni nani hasa katika shughuli za uzalishaji mali?
Glad ni mfanyabiashara, wa miaka mingi. Nimeanza kufanya biashara 2010, lakini safari yangu ya biashara ambayo nilistiki nayo kabisa kwamba hii ni biashara nilianza kufanya 2013. Mwanzo nilikuwa nafanya biashara za kawaida, naweza nikachukua mapochi nikaweka kwenye ofisi ya mtu, nikapitia hela kama kuna mtu amelipia au nini. Lakini safari yangu ya biashara ilianza rasmi baada ya kuhamia hapa nyumbani kwangu 2013. Biashara nimeanza nikiwa na familia na nikiwa na watoto wawili.
Nikiwa na mume na watoto wawili.
Ulipost au ulishare nasi kidogo tukaguswa, kuna namna ulijaribu hiki kikashindwa, hiki ukashindwa, hadi leo umefika hapa.
Yeah.
Leo tunacheka, lakini kumbe nyuma kuna machozi au kuna changamoto, kuna panda shuka ambazo ulikumbana nazo katika kujijenga.
Okay.
Bila kujali, share nasi dada Glad.
Sawa. 2013 baada ya kuhamia hapa niligundua hamna maduka wala magenge mengi kwa sababu nyumba zilikuwa chache. Kwa hiyo baada ya kuhamia nikaamua kutenga frame moja mbele, nikaanza na kiduka cha mange ambacho ilikuwa na nini hizi majani ya chai 3, Blue Band 2 hivyo. Baada ya kufungua kiduka kikawa kinasogea, nikaona watu wanateseka pia kupata mahitaji haya madogo, mboga mboga hizi. Nikaamua kufungua kagenge. Nilikuwa nimetandika ubao tu chini hapo nje kwenye kibaraza. Nikatandika ubao pale, nikawa nauza kigenge changu. Kilivyosogea nikatengeneza kigenge cha chuma kile pale, ndo kigenge changu nilichoanza nacho maisha kile. Nikakiweka hapo nje. Sasa kwa kuwa watu wengi wa huku walikuwa sio rahisi kudamka kwa kipindi hiko kwenda Mabibo au Tegeta kuchukua vitu, wengi walikuwa wanakuja kuchukua hapa. Kwa hiyo mimi nikidamka nikienda Mabibo nikinunua ile tenga moja, nikileta hapa watu wanakuja kuchukua kwa sado, kwa kindoo, na wao wanaenda kuweka kwenye magenge yao huko Tungutungu wapi huko, na wao wanauza. Kwa hiyo biashara ikawa inakuwa kila siku. Nikaacha kwenda Mabibo, na wifi yangu mmoja naye anafanya biashara hiyo hiyo ya mboga mboga, akawa ananishauri nikachukue Morogoro. Nikawa naenda Morogoro nachukua na kuja nauza hivyo hivyo. Wateja wakawa wanaongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu tulivyohamia huku kulikuwa hakuna umeme wala maji. Lakini baada ya mwaka mmoja tuliwekea umeme na maji. Baada ya kupata hiyo miundombinu, watu wengi wakaanza kujenga kwa kasi. Kwa hiyo kadri watu wanavyozidi kuhamia, na mimi biashara yangu ilikuwa inazidi kuchanganya, kwa sababu watu walikuwa wanazidi kuongezeka. Yeah. Kwa hiyo nikauza, nimeuza sana nyanya za kuuza. Baada ya kuanza kusafiri kwenda Dodoma kuchukua nyanya, Shinyanga, nikapata idea ya kulima. Nikaanza kulima na mimi. Naenda nachukua za watu, lakini na mimi nikawa na kisehemu changu nimekodisha nalima. Kwa hiyo nikawa nanunua na changanya na za kwangu ambazo nimelima na kuja kuuza. Biashara ilisogea, badala ya kuuzia hapa nikawa naanza kushusha Tegeta, nashusha Mabibo, nashusha Tegeta, zinazobaki naleta hapa, magenge hapa wanakuja kuchukua.
Kwenye kilimo chako sasa.
Yes, wakawa wanakuja kuchukua.
Hongera sana.
Sometimes za kilimo changu kilikuwa hazitoshi kwa sababu mimi nilianza kulima na sehemu ndogo tu. Kwa hiyo kwa sababu huku nilikuwa tayari na wateja wengi, ilikuwa inabidi nichume za kwangu alafu nichukue na nyingine ili mradi nijiongezee mtaji niweze kulima sehemu kubwa zaidi.
Kwa hiyo uliona kabisa kwamba changamoto na ukaipa jicho la fursa, ukaitumia hiyo katika kukuneemesha na kukuendeleza.
Yeah. Yes, yes.
Naam, tuendelee.
Baada ya ya kuwa na wateja wengi, nilikuwa na gari yangu moja hapa ya kutembelea, nikaamua kuigeuza kama kakeri. Sasa nawaambia wateja msije, mnateseka. Napakia mzigo matenga yangu kule, wale wanaochukua matenga matenga nazungusha mwenyewe hadi Mbweni huko. Nawazungushia, nikimaliza narudi napumzika, au kama nafanya safari ya kugeuza tena kwenda Dodoma, kwa sababu nilikuwa nasafiri kwa wiki mara tatu, kwa sababu nilikuwa na wateja wengi. Unaona. Biashara ya nyanya ilienda vizuri, lakini hamna biashara ambayo haina changamoto, unajua eh. Changamoto ikaingia, nimefunga mzigo vizuri shambani, nyanya ilikuwa ya mvua. Nimefika hapa nilimwaga nyanya, yani 80% ya ile nyanya ilikuwa imeoza. Nikauzauza masalo masalo, lakini nyanya ikakataa.
Hasara tu.
Nikawa nimepata hasara moja kubwa sana. Nikavumilia. Lakini nikajaribu tena kwa sababu nilikuwa na nyanya yangu bado imebaki shamba. Nikasema kwanza niirudie ile nyanya iliyobaki shamba. Nimerudi nikawa nakaa na wale vijana naongea nao, wakaniambia hivi, kwani usijaribu zabibu? Umekata tamaa kwenye nyanya haraka sana, basi jaribu zabibu. Nikaanzisha kakitalu pale kakijinga jinga tu ka kawaida. Nikarudi huko, roho imeshakataa, haitaki tena. Kwa sababu nikiangalia mtaji ule ambao nilikuwa naukusanya kwa malengo yangu tayari umeshapotea. Basi nikaanza kufuga kuku. Nikajenga, haya yalikuwa mabanda ya kuku zamani. Nikajenga hapo room mbili, nikaingiza kuku wale mabroiler. Nikafuga mara ya kwanza vizuri, nikapata faida.
Mara ya pili mvua ikanyesha ikaingia kwenye banda, nikala hasara kuku wote, kuku 150. Kwa kipindi hiko wangu walikuwa ni wengi sana. Yaani maana nilikuwa nimejiwekeza hapo, nimeshaomba mtaji tena kwa Mr. kaniokoa, afu kuku wamekufa. Nikatulia, nikasema sitaki tena biashara. Nimechoka, siwezi kufanya tena. Lakini nilivumilia kwa miezi kadhaa tu kwa sababu nilishazoea kujishughulisha na kupata hela yangu mwenyewe. Nikasema hamna, acha nirudi tena shamba. Nikarudi shamba. Vile vizabibu, zabibu sasa kipindi niko napanda nilijua ni kama nyanya. Nyanya miezi 3 unavuna. Kumbe zabibu ni mwaka. Narudi vile vizabibu ndo viko hapa. Yaani havijasogea, hata kusogea. Nikasema biashara yenyewe ndo hii, sitaiweza. Acha nirudi kwenye nyanya. Nikarudi kwenye nyanya. Na kipindi hiko kilikuwa wakati narudi wakulima walikuwa wameshavuna. Kwa hiyo kule kwa wakulima ni kipindi cha njaa. Kwa hiyo nikapata mtu anauza shamba lake eka moja 100,000, akaniuzia eka 4.
La nyanya.
Halina nyanya, halina chochote. Nikalinunua shamba kama shamba. Ile target niliyoenda nayo tena nikaanza kilimo ikashindikana. Nikarudi nikamwambia Mr. nimenunua shamba eka 4 400,000. Akaniambia hilo ungeanzia kulima ungekuja kununua shamba baadaye. Nikamwambia na wasiwasi nisingelipata, ndio maana nimelilipia, kaa nyumbani. Nikakaa nikauza kiduka changu cha mangi pale, nikaendelea nacho mpaka naye alivyojikusanya akaniambia labda nikusupport tena na kidogo, ndo nikarudi tena mashambani.
Jambo jema. Hongera sana.
Kwa hiyo from pale Mwenyezi Mungu alikuwa anajalia heri. Nikutana na changamoto ni mzigo labda umeshushwa njiani, maana tunasafirisha kwa malori. Ukipata lori ambayo haina container ni changamoto. Kwa hiyo unaweza ukafunga tenga zako 50, ukafika hapo mbaki na 15, 35 zimeshushwa njiani zote na wezi. Au mkatekwa, baada ya kutekwa mkanyang'anywa kila kitu njiani, mkashushiwa nyanya na nini. Ndo changamoto ambazo nilikuwa nakumbana nazo baada ya kuanza tena kulima. Basi nikafanya, baada ya miaka kadhaa malengo yangu yakawa yametimia. Kutoka 2013 nilikuja kutimiza malengo yangu 2017. Lengo langu kuu ilikuwa ni kufanya biashara ya nguo, kwa sababu ndo biashara ambayo nilikuwa naona naiweza afu naipenda. Kwa nikaamua kuanzisha biashara yangu ya nguo. Tena nilianzisha kwa ukubwa ambao sikuwahi kufikiria kama naweza nikafanya. Na nilipata support ya ushawishi wa mtu ambaye alikuwa anafanya biashara lakini haikuwa kama ya kwangu. Akaniambia kwa nini usijaribu China? Nikamwambia sijui kama nitaweza. Utauza online? Nikamwambia sijui kama nitaweza. Basi ile online aliyonipa mimi nilipita nayo vile vile, nikafungua page Instagram. Nimeipa jina langu page, kila nikiamka followers mmoja. Pengine hamna. Nikasema we, kwani hao wanajiita nini, usipojipanga nitakupanga, wao waliwezaje? Mimi nikashindwa.
Naam.
Na mimi nikafungua yangu katibu wa Mbeya. Hapo sasa ndo nilitoboa. Followers hivi, ukiamka asubuhi ukipost umbea mmoja followers hivi. Nikasema hapa nishatoka. Ile mtu akaniambia sasa hapo tafuta milioni 5. Milioni 5, nikiangalia milioni 5 ninayoambiwa ndo mtaji wangu wa nyanya, ndo faida, ndo kila kitu, tafuta milioni 5 natoa wapi? Akaniambia tafuta milioni 5. Upata milioni 5 umeenda China. Ai, sasa nilikuwa na raha. Nilikuwa nafanya kazi kama kichaa. Naweza nikasupply nikafika gengeni kwa mtu nikambembeleza hata nimkopeshe nitafuta hela kesho, ili mradi nipate ile milioni 5. Nikaipata. Akaniambia hiyo milioni 5 unatakiwa tukate visa na tiketi. Kwa hiyo hapo inabidi utafute hela tena ya kwenda kufunga mzigo. We! Kasema leo kimeniramba. Kwa hiyo we lipa kwanza tiketi. Sasa tiketi yeye alituambia tu, aliniambia mimi nikate ya mwezi mmoja mbele. Sema tukate mwezi mmoja mbele itakuwa rahisi na bei inakuwa ipo chini. Nikakata tiketi, tumekata visa, tumekata tiketi vizuri. Haya, kupata hiyo hela, nimebakiwa na 1,800,000. Kupata hiyo hela kwenda kufungia mzigo na yenyewe pia ikawa ni kipengele. Nikachukua kadi ya gari, nikaenda nikaiweka bondi, nikakopa hela. Safari yangu ya kwanza hata kwenye mtandao sikuweka, maana ilikuwa ni changamoto.
I see.
Safari yangu ya kwanza hata kuiongelea nilikuwa naogopa kwa kweli.
Kwa nini dada Glad?
Niliogopa. Kwanza aliyenidanganya vizuri nikaenda kule, nimefika kwanza akaingia mitini. Simuoni yeye ameenda kwenye biashara zake, kwa hiyo mimi natakiwa nihangaike mwenyewe. Nakwambia hivi, nilirudi na pochi 20. Kwanza kajiuliza, mbona nimeenda kuua mtaji? Nikarudi. Nilisemwa na ukoo mzima.
Yaani ilikuwa kikao nilisemwa na ukoo mzima, nje ilijai kwanza semwa sana, nikasema haina shida. Kaomba msamaha kaisha. Kasema hapa nitaanza upya. Sasa katika kuanza ambao mimi ndo safari najua nilianza kwenda Dubai sasa. Kawa nachukua perfume na kuja nauza. Zikawa zinatoka. Nauza hivyo hivyo online, naweza nikatembeza kwenye masaluni ya watu, nauza perfume na nanunua. Nikiwa na mshikaji wangu ana saluni, nikimpigia, mimi nauza perfume, leta hapa ofisini kwangu. Nampelekea, nauzia watu wa pale, zinazobaki ananiambia weka hapo, tutakuuzia utapitia hela. Kwa hiyo ikawa ndo biashara yangu, mwanzo wa biashara ulianzia hapo. Nikafanya safari mbili za Dubai, baadaye nikarudi China upya. Yeah.
Kwa hiyo ndo mpaka sasa upo katika kada hiyo ya urembo na mavazi. Hongera sana.
Asante.
Umejifunza yapi na hutamani tena wanawake wanaoanza biashara wapite ambapo umepita, Dada Glad?
Kwanza wasikurupuke. Mimi kama nilivyokuambia, safari yangu ya kwanza nilikurupuka. Nikarudi hapa nikaishia kuwekwa kikao cha ukoo, yani hivi nirudi kwetu na virago. Na kuridhika na kile unachokipata. Biashara inakupanda na inakushuka. Kuna siku unaweza usiuze, kuna siku unaweza ukauza. Hata wakati nafanya online kwenye katibu wa Wambea, kuna siku naweza nisiuze kabisa. Nikaweka matangazo mpaka nikapata kichaa. Na saa nyingine hata wiki ikapita sijauza. Lakini kiduka changu kile cha Mangi ninauza kila siku. Ila humu ambapo nimepakurupukia na kwenda nje na nini naweza nisiuze. Lakini ningekata tamaa nisingeweza kufika hapa.
Tunaposema kutawanya kipato, tunaona wewe wakati kule kumekwama, bado pia kulikuwa kuna duka kidogo.
Duka lilikuwa linaendelea, biashara yangu ya nyanya ilikuwa inaendelea, japokuwa haikuwa kwa ukubwa kama ule nilivyokuwa mwanzo, kwa sababu tayari hela nilikuwa nimeshaigawanya.
Vipi pia ufugaji?
Ufugaji naendelea nao, nilikuja kuanza tena mwaka 2022 ndo nilianza tena kufuga baada ya kupata zile hasara za mwanzo, na mpaka saizi bado nafuga.
Glad, una taasisi, tunakuona huko wakati mwingine, yani mabonde na milima unaenda unafuata watu. Glad pia ni mfanyabiashara. Kwa hiyo hapo tunaona namna ambavyo familia inakuhitaji, biashara inavyokuhitaji, lakini pia jamii inakuhitaji zaidi, maana huko ndo ambapo ukurasa wako tunakufahamu zaidi katika maisha ya kusaidia wengine. Unayawezaje haya yote, dada Glad?
Kitu kikubwa ambacho wanawaambia watu kila siku ni kutokujionea huruma wakati wa kutafuta. Yaani wakati uko kwenye utafutaji, epuka sana kujionea huruma. Ukijionea huruma siku zote utakwama. Kwamba mimi mwili wangu leo umechoka, acha tu nijihurumie, nitaenda kesho. Tayari ushajitengenezea cycle ya uvivu kwenye kichwa chako, kwa mimi mwenyewe nilivyojitengeneza.
Inakugusa vipi au unajisikiaje pale ambapo umeweka kwamba mtu fulani unatamani asaidike, lakini unaweza ukajikuta kwamba ndani ya taasisi imeshindikana na ameshindwa kupata msaada kwa wakati na mengineyo?
Kuna situation moja nimekutana nayo mara mbili. Unakuta mtu anakuja ana mgonjwa, na mgonjwa yule ana uhitaji mkubwa wa pesa, maybe milioni 8, 9, unaona? Unampa labda, naomba nivumilie na foleni, maana huwa tuna foleni, wagonjwa ni wengi sana. Sasa unakuta wakati niko kwenye ile foleni ya kusaidia hao wengine ili nimfikie, yule mtu anafariki. Unapokea ujumbe DM au WhatsApp, yule ndugu yangu niliyekutumia umsaidie ukashindwa, amefariki. Hiki kitu huwa kinaniuma sana sana. Nimeshapokea ujumbe kama hizo mara mbili, na ni ujumbe ambazo nikizipokea naweza hata nisilale usiku, maumivu ninayopata.
Kwenye hilo unatoa wito gani kwa jamii, dada Glad?
Kila kitu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na tusijisikie vibaya pale tunapoenda kuomba msaada mahali tukaukosa, kwa sababu sisi tunapanga ila Mungu naye anapanga. Kuna namna Mungu amepanga jambo lake. Kwa hiyo tusijisikie vibaya wala tusiwe wepesi wa kutupa lawama mahali kwamba umeshindwa kunisaidia, ndugu yangu kafa. Kwa hiyo tusiwe wepesi wa kutupa lawama na tuamini katika mpango wa Mwenyezi Mungu sana. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Dada Glad, unatamani kufika wapi?
Natamani nitengeneze plaza yangu moja ambayo mtu akifika atakutana na biashara zangu zote ziko pale, kwa sababu mimi nauza nguo za kike, za kiume, za watoto, cosmetics, yani nauza kila kitu.
Mazingira magumu, kukosa haki msingi utotoni vimeweka alama ndani ya moyo wake, akitamani kuona mtoto mwingine asipitie aliyowahi kuyapitia Gladness.
Lengo langu kubwa ni kufungua kituo cha kulelea watoto hao wenye uhitaji, kwa sababu Watoto wengi ambao tunawasomesha ni wale ambao wazazi wao walikuwa wagonjwa wetu, wazazi wakafariki bahati mbaya, tukaachiwa watoto. Kwa hiyo wale watoto ikifika likizo wako boarding, ikifika likizo wote wanakuwa hapa.
Hongera sana.
Mama nataka nauli, mama likizo hii nije huko, mama. Kwa hiyo kuna muda unawaza hivi, angekuwepo mwanangu ningeweza kumwacha huko shule, si kweli. Kwa hiyo itabidi nimlete. Kwa hiyo nikiwa na kituo sehemu hivi najua naweza kuwaweka watoto wangu wote sehemu moja.
Ukitumia fursa hii, dada Glad, ni yapi ambayo unatamani jamii kushike mkono katika uendeshaji wa kitaasisi? Ni lipi ombi lako kwa jamii?
Ombi langu kwa jamii, jamii isituache, iendelee kuungana na sisi katika harakati zote za jamii. Wahitaji wote tunaowaleta kwenye jamii iendelee kuungana nasi, kwa sababu sisi tunaamini bila hizi sadaka za watu za 1000, 2500, 20,000 hatuwezi kufika sehemu yoyote. Tunaamini katika sadaka za watu na tunaamini katika mapenzi yao juu ya watu wenye uhitaji. Kwa hiyo tunaomba sapoti yao sana. Wito wangu mkubwa ni kwa wazazi. Wazazi tujitahidi sana kukaa chini na watoto wetu, kuzungumza nao, lakini pia tusiache mitandao ikatawala watoto wetu sana. Kuna mitandao ya sasa hivi iliyoingia ni hatari sana kwa kizazi chetu cha sasa hivi. Kwenye hii mitandao unakutana na watu wazima au vijana hawa sasa hivi wanafanya vitu hadharani bila kuhofia kwamba ni nani ananitizama, ni mtoto au ni mtu mzima. Tujitahidi kuwatoa watoto kwenye mitandao, tujitahidi kuzungumza na watoto wetu sana, hasa hasa kuwagusia kwenye hizi sehemu nyeti za mwili, kuguswa na watu ambao si wazazi. Weka urafiki na mtoto wako. Usipokuwa na urafiki na mtoto wako, mtoto atakuogopa. Kesho atafanyiwa hiki, atashindwa kuja kukwambia.
Imekuwa wakati mwema kuzungumza nawe, nimejifunza mengi na ninaamini tunaendelea kujifunza hasa. Nakushukuru sana. Mtazamaji wa Hello Weekend, ni Gladness Lyamuya au tunasema mkurugenzi na mwanzilishi wa Glad Welfare Foundation. Yako mengi ambayo ameyazungumza kama mama, lakini pia kama mtu ambaye ni miongoni mwa watu ambao wanajitahidi kwa nafasi yao kutoa misaada ya kibinadamu, lakini pia kama mfanyabiashara. Yako mengi ambayo ameyagusia yanayotuhusu sisi moja kwa moja kama wazazi, lakini pia kama jamii. Nisiwe mzungumzaji sana. Mimi ni Angela Mondi na hii ni Hello Weekend.